Tunapopiga kelele tukapaza sauti zetu tukasema tuombe amani, Allah atupe amani, Mola atupe amani, Mungu atupe amani. Tunaposema hivyo tuna maana ya kuwa hata yale ya ukabaji, ubakaji, utekaji, mauaji yote Mungu ayadhibiti, si ndio maana yake? Yeyote atakayebeba silaha akaingia msituni kwa minajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika nchi, kwa minajili ya kutaka kuleta vurugu katika nchi, kwa minajili ya kutaka kupambana, akaingia msituni akabeba silaha, huyo mimi Muhammad si katika mimi, huyo hayuko pamoja na mimi. Waasi wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewakataa. Najua kuna wengine maneno haya hawatoyafurahia, lakini ukaye ukifahamu kama wewe kweli ni Muislamu wa kweli, umesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lazima uyapokee haya maneno, kwa sababu siyo ya kwangu. Haya ni maneno ya mtume wako, kipenzi chako, mwalimu wako, Mtume Muhammad. Nilizungumzia maana ya haki, nikawaambia vijana wangu, haki zinazopigiwa kelele sasa hivi katika nchi yetu ni haki za kisiasa na za wanasiasa. Uongo kweli? Na wewe unaunga trailer. Muislamu hawezi kuwa kichwa mchunga, hawezi kuwa kichwa mchunga. Haki, haki, haki. Kaa kitako basi tueleze haki maana yake nini na haki zipi hizo unazozitaka wewe kama Muislamu. Tazama, usije ukawa unampiga debe mwanasiasa. Na kwa nini haki zinadaiwa sana wakati wa uchaguzi? Uchaguzi ukisikia usikii tena habari za haki. Mada yangu inasema umuhimu wa amani katika Uislamu. Umuhimu wa amani katika Uislamu. Ni vema tukafahamu kwanza nini maana ya neno la amani. Wanawachuoni wa Kiislamu neno la amani wamelipa taarifat mbalimbali, maana mbalimbali, tafsiri mbalimbali. Mimi ninachukua moja kati ya tafsiri hizo. Al-amnu wal-aman. Amani maana yake nini? Maana yake huwa dhiddul khawf. Ukisikia neno la amani, maana yake ni kutokuwa na hofu. Lakini pia neno la amani lina maana tumaaninatun nafsi wa adamul khawf, kuwa na utulivu wa nafsi. Hakuna kinachokutishia amani. Kutoka hapa tulipo Chanika mwisho, una uwezo wa kuamka saa 11 alfajiri na kwenda msikitini, ili hali hakuna kinachokutishia amani. Hii ndiyo amani. Unapoamka saa 11 alfajiri na kuelekea msikitini, huku ukiwa una utulivu wa nafsi, hakuna unachokihofia, unaenda kwa mapana na marefu na unarudi kwa mapana na marefu. Hii ndio maana ya amani.
Kutokuwa na viashiria vyovyote vya kukutisha wewe katika maisha yako. Hii ndiyo maana ya amani. Nimesema kila anayempenda Allah na Mtume Muhammad anyamaze, asikilize nondo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kuonyesha hilo, kuwatisha watu, kuwatishia watu amani, hii ni miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umekataza. Katika kitabu cha Sahihu al-Imami Abi Daud hadithi nambari 5004, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametangaza kinaga ubaga, ametangaza wazi kabisa ya kuwa laisa minna man rawaa muslima au laisa minna man rawaa mu'mina, si katika sisi asinijue na simjui, sio katika kundi langu yeyote mwenye tabia ya kumtisha Muislamu au muumini. Kitendo cha kumtisha mtu kwa lolote, kwa silaha, kwa uchawi, utaona dawa yako iko jikoni, tayari kule kumtisha mwanadamu, Bwana Mtume anasema hayuko pamoja na mimi yule anayewatishia watu amani. Ni kutisha tu. Bwana Mtume amekwisha kukataa kwa kitendo cha kutishia watu amani. Sasa niambie, kwa yule ambaye anakuwa ni chanzo cha kuharibika kwa amani ya Chanika nzima au Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima au dunia nzima kwa ujumla, huyo atauona uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Jawabu hapana, kwa sababu Bwana Mtume kamkataa yeyote mwenye tabia ya kuwatishia watu amani. Katika Sahihu al-Imam Tirmidhi vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nambari 2627 anatueleza Muislamu kamili ni nani na muumini kamili ni nani. Bwana Mtume anasema almuslimu, Muislamu wa kweli kabisa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Nini maana yake? Hawatukani Waislamu wenzake, hawakeri Waislamu wenzake kwa ulimi wake, hawakosei Waislamu wenzake kwa ulimi wake, lakini pia hawapigi, hawaonei, hawawatishi Waislamu wenzake kwa mkono wake. Kisha akatueleza muumini wa kweli ni yupi, akasema walmu'minu, na muumini wa kweli, man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, na muumini wa kweli mbele ya Allah, Muislamu mwenye imani kamili mbele ya Allah, muumini wa ukweli, muumini wa kweli mbele ya Allah ni yule ambaye watu wanapata amani kutoka kwake, kutokana na damu yake na mali yake.
Nini maana yake? Maana yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia muumini wa kweli hawezi kumwaga damu za watu. Muumini wa kweli hawezi kuchukua, kupora, kuiba, kuchakachua mali za watu. Kuweni makini Waislamu, zingatieni hadithi hii nzito ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wauliza Bwana Mtume anasemaje? Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, ulimi wake. Wanasalimika na mambo mangapi? Mawili. Wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wote, wawe Waislamu wawe wasiokuwa Waislamu, wanadamu wote. Muumini wa kweli ni yule ambaye wanadamu wote wanapata amani kutoka kwake, hamwagi damu zao na wala hachukui mali zao. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwalimu. Anakuambia Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wote wanasalimika, wanapata amani kutoka kwake, kutokana na mali zao na damu zao. Nini maana yake? Maana yake muumini wa kweli hawezi kuwa chanzo cha umwagaji wa damu, hawezi kumwaga damu za watu, hawezi kuua watu wasiokuwa na hatia, lakini pia hawezi kuchukua mali za watu kwa njia zisizokuwa halali. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim anatuambia, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Na hapa anatuambia muumini wa kweli hawezi kumwaga damu za watu wala kupora mali za watu. Kazi kwako sasa, wewe bingwa wa kumwaga damu za watu na kuchukua mali za watu kwa namna moja ama nyingine. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametukataza na amemkataa yeyote atakayeingia msituni. Mnajua lugha ya kuingia msituni? Lugha ya kuingia msituni mnajua? Lugha ya uasi, kwamba mimi nabeba silaha naingia msituni kwa minajili ya kutaka kuleta vurugu na uvunjifu wa amani katika nchi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6874 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 98. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man hamila alaina silaha falaysa minna, yeyote atakayebeba silaha akaingia msituni kwa minajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika nchi, kwa minajili ya kutaka kuleta vurugu katika nchi, kwa minajili ya kutaka kupambana, akaingia msituni akabeba silaha, huyo mimi Muhammad si katika mimi, huyo hayuko pamoja na mimi. Sasa Mtume amesha kukataa. Na kuulizeni Waislamu wa Chanika, Mtu ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamkataa, siku ya Kiyama anaenda peponi? Anaenda peponi? Atauona uso wa Mtume? Maana yake kama hautouona uso wa Mtume na hautoingia peponi, maana yake imekula kwako wewe ni mtu wa wapi? Ni mtu wa wapi? Mtu wa motoni. Hayuko pamoja na mimi atakayeingia msituni akabeba silaha akataka kuleta mapinduzi, akataka kuleta vurugu, akataka kuleta fujo katika nchi, akafanya uasi. Waasi wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewakataa. Najua kuna wengine maneno haya hawatoyafurahia, lakini ukaye ukifahamu kama wewe kweli ni Muislamu wa kweli, umesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lazima uyapokee haya maneno, kwa sababu sio ya kwangu. Haya ni maneno ya mtume wako, kipenzi chako, mwalimu wako, Mtume Muhammad. Kama hili halitoshi sasa, enyi wavunjifu wa amani, sikilizeni maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi wachochezi wa vurugu na uvunjifu wa amani katika nchi na maeneo mbalimbali hapa duniani, msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokukana, anavyokukataa, bali anakupa bishara mbaya sana. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2616 Bwana Mtume anasema, man ashara ila akhihi bihadidatin fa innal malaikata tal'anuhu wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Yeyote atakayechukua chuma tu, atakayechukua chuma akamtishia mwenzake, wewe wewe, chuma tu, kifaa tu cha kawaida, wewe. Kitendo cha mtu kumkamatia mwenzake chuma, sikwambii bunduki, sikwambii SMG, sikwambii bastola, sikwambii silaha zingine nzito nzito. Bwana Mtume anasema atakayekamata chuma akamwashiria ndugu yake, hakumpiga nalo, kamtisha tu, wewe wewe, shauri lako nitakufanyizia. Kitendo hichi peke yake, sikilizeni matokeo yake. Bwana Mtume anasema fa innal malaikata tal'anuhu, hakika ya malaika wote wa Allah wanamlaani yule aliyekamata chuma na akamtishia ndugu yake. Wangapi leo mtu anakamata bisu anamtishia ndugu yake? Yapo hayapo? Anachukua rungu anamtishia mtu, yapo hayapo? Yapo hawapo? Mtume Muhammad anakuambia yeyote mwenye kukamata kifaa chochote akamtishia mwenzake amani, huyo malaika wanamlaani. Wa in kana akhahu li abihi wa ummi, hata kama yule aliyemtishia kwa kile kifaa ni ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja. Takbir! Wangapi wanamkubali Mtume Muhammad? Mkono juu. Allahu akbar! Shusha. Wangapi wanampenda Mtume Muhammad? Mkono juu. Allah tujalie mapenzi ya dhati juu yake. Wangapi wanataka wauone uso wake mtukufu siku ya Kiyama? Mkono juu. Allah tujalie sote tuone uso wake mtukufu. Miongoni mwa mambo yatakayokufanya umuone mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, uone uso wake mtukufu mtakatifu, uwe miongoni mwa kundi lake siku ya Kiyama, hakikisha Haujawahi kukamata silaha katika mkono wako hata kama ni chuma, na haujawahi kumtishia mtu amani. Hayo kayasema yeye na sikusema mimi, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Uongo uongo. Nikaongeza shairi nyingine nikasema, na ndio maana serikali ilipogundua hilo ikanyuti, ikaskuti, ikahamia Dodoma. Wewe unafikiri serikali haina akili? Imegundua Dar es Salaam dalili zote za kiyama, ikanyuti, ikaskuti, ikahamia wapi? Dodoma. Shemeji, umeniweka wakati mgumu, wakati wa mpunga mimi mwenyewe nimeuonja kidogo, umeenda shule, kwa lazima nihakikishe kama mwalimu niwachangamshe ule usingizi wa mpunga uondoke. Mnasemaje? Ndugu zangu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi angalieni uzuri wa Uislamu. Mada yangu sinasema Uislamu ni dini, Uislamu ni dini ya amani. Wako wajinga wajinga, narudia tena kwa msisitizo, wako wajinga wajinga wanasema Uislamu ni dini ya ugaidi. Hamjawahi kusikia? Ni wajinga, waambieni wajinga, hamjui kitu. Uislamu ni dini ya amani. Hakuna dini iliyosisitiza ikakokoteza suala zima la amani. Hadithi chache nilizokusomeeni tu zinathibitisha kwamba dini hii imekwenda zaidi ya university. Dini hii imekamilika. Dini hii haijaacha kitu. Kukuthibitishia ya kuwa Uislamu ni dini ya amani, na unajua umuhimu wa amani na unajua thamani ya amani, Uislamu umekuja na sera tano. Umekuja na Uislamu umekuja na sera tano. Uislamu umekuja na sera tano katika ad-daruriyatu al-khamsa, ad-daruriyat al-khamsa, wengine wanaita maqasidu shari'ati al-khamsa. Uislamu umekuja kutangaza, kuhifadhi mambo makuu matano. Uislamu umekuja na sera tano kuu tano, sera kuu tano. Uislamu umekuja kuhifadhi na kutetea mambo matano. Sikilizeni enyi msioujua Uislamu vizuri. Akikuuliza mtu Uislamu umekuja na sera kuu ngapi, mwambie tano. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea mambo matano. Jambo la kwanza katika maqasidu sharia al-khamsa, ad-din. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi dini. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi dini na imani, kwa sababu pasipo na dini na imani hakuna utu. Wanadamu wanageuka wanakuwa wanyama. Tuko pamoja? Na ndio maana katika nchi zetu utaona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sikosei, ibara ya 9 inasema kuna uhuru wa kufanyaje? Uhuru wa kuabudu na uhuru wa kutangaza imani yako pasi na kukashifu imani nyingine. Sasa Uislamu, katika mambo matano ambayo Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea kwa nguvu zote ni dini na imani. Na kwa mujibu wa Uislamu, dini iliyo sahihi ni moja tu. Pamoja na wingi wa dini, lakini Qur'ani tukufu inathibitisha dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Allah anasema, inna Ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Hakika dini ya haki, dini sahihi, dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Sura hiyo hiyo ukisogea mbele kidogo, Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yeyote atakayejifanyia dini kinyume na Uislamu hatokubaliwa. Yeyote atakayefuata dini, utaratibu, mfumo kamili wa maisha usiokuwa wa Kiislamu hatokubaliwa, na akhera imekula kwake, atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Hii ndio sera ya Uislamu. Uislamu umekuja kutangaza kulinda mambo makuu matano. Jambo la kwanza, dini na imani. Jambo la kwanza, dini na imani. Jambo la pili, hifdhu nafsi. Uislamu umekuja kuchunga na kulinda nafsi za watu. Uislamu haukubali hata kidogo umwagaji wa damu na kutoa roho za watu. Nitakusomeeni aya moja katika aya chungu nzima zilizosema kwamba msiue watu. Al-Isra aya nambari 33, msikilize Allah anasemaje: wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah amekataza kuuawa kwake illa kwa haki. Haki gani? Kwa mujibu wa Uislamu, atakayeua auawe. Nani wa kumuua, mimi na wewe? La, mamlaka iliyo juu yetu ndio isimamie zoezi hilo. Tuko pamoja? Na yapo mengine ambayo pia yapelekea mtu akifanya stahiki kuuawa kwa mujibu wa Uislamu: mzinifu, mwenye mke au mwenye mume, au aliwahi kuwa na mke au mume kisha katoka nje ya ndoa. Nenda katika Suratul An'am utakuta aya kama hiyo, aya nambari 151. Nenda katika Suratul Furqan utakutana na aya kama hiyo, aya nambari 68. Allah anatangaza kinaga ubaga ya kuwa wala msithubutu kutoa roho ya mtu. Alafu anakuja mjinga mjinga anakuambia dini hii ni dini ya ugaidi, imekuja kuenea kwa upanga. Ni propaganda ya kutaka kuchafua Uislamu. Mara nyingi katika nchi zetu hizi za Afrika, mara nyingi panapokuwa na uchaguzi, kunapokuwa na uchaguzi panakuwaga vipi? Hebu semeni. Fujo, ghasia, mivutano, si ndio? Na kwetu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Muislamu hawezi kuwa mjinga mjinga. Wangapi wajinga hapa mkono juu? Wangapi watoto wa Mtume Muhammad, watoto wa mjini hawauziki hivi hivi, mkono juu? Muislamu lazima awe mtoto wa mjini. Mtume mwenyewe alikuwa mtoto wa mjini. Unanielewa babu? Muislamu hawezi kuuzwa. Na ndio maana Suratu Al-Mulk Tabarak inasema watakaoingia motoni hawana akili. Nikupe haya.
Nikupe aya. Wataulizwa watu wa motoni, watasema hivi: waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Watakapoingia motoni sasa, ishakula kwao, watasema lau duniani tungesikiliza tuliokuwa tukiambiwa na tukatia akilini, tukawa tuna akili, tukawa watoto wa mjini, tukawa wenye kujiongeza, tusingeingia motoni leo. Watu wa motoni wana akili hawana akili? Wenyewe wanakiri kwamba sisi wehu tulibugi, ndio maana tumeingia motoni. Kwa hiyo Muislamu hawezi kuwa mjinga mjinga. Huu kwetu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Na wanasiasa ndio wanaotuleteaga matatizo, si ndio? Na nyinyi Waislamu, kama sio baadhi yenu, wengi wenu ni wafuasi wa hawa wanasiasa, si ndio? Msikubali kuwa daraja la wanasiasa. Wanasiasa wengi target yao wafanyeje? Malengo yao ni nini? Washinde, wakalie viti. Uongo uongo. Sasa mnatumika nyinyi sasa. Mnatumika nyinyi sasa kuleta vurugu na uvunjifu wa amani. Ili hali maskini wa Mungu hujui mtume wako anakwambia hayuko pamoja na mimi atakayemtishia mtu amani. Malaika wanamlaani atakayekamata chuma akamtishia mtu. Unasikia habari hiyo? Na atakayeua mtu mmoja ni sawa na aliyeua watu wote. Maneno haya tukikwambieni vijana waliodata na wakajizima data hawatuelewagi. Vijana waliodata malizia na wakajizima data. Wangapi wamedata na wanajizima data? Mkono juu. Ukijifanya umedata na unajizima data, maana yake utakuja siku ya kiyama kulalamika kama watu wa motoni watasema waqalu law kunna nasma'u. Lau ningekuwa ni msikivu bwana. Sheikh Taha Suleiman Bane, mwanawachuoni mkubwa katika Afrika hii, alisema, lakini sikumzingatia. Sheikh Muharram Mwaita, shekhe mkubwa katika Afrika hii, alisema, sikumzingatia. Na mashekhe mbalimbali walikuwa wakisema, lakini nilikuwa nawaambia mashehe wanazingua. Ukimsikia Muislamu anasema mashekhe nao wanazingua, huyo kadata na kajizima, kadata na kajizima, kwa sababu huwezi kuwavunjia heshima mashekhe zako. Bwana Mtume anasema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'lamu li'alimina qadrah, si katika sisi asiyehurumia wadogo zake na wasioheshimu wakubwa, wasiohurumia wadogo na wasioheshimu wakubwa na wasiojua thamani ya mashekhe zao na wanawachuoni wao. Na kuulizeni swali moja nyinyi Waislamu, kati ya sisi waumini wetu na waumini wa upande wa pili, wepi wenye utiifu kwa viongozi wao? Semeni la haki. Wepi? Semeni. Wanaosema ni sisi ndo tunaongoza kuwatii viongozi wetu kuliko wenzetu, mkono juu nione. 1, 2, 3, 4, 5, hata 10 hamfiki. Wanaosema haki lillahi, Allah anashuhudia, ambao wanasikiliza viongozi wao wanachowaambia na wanawatii kweli kweli, ni upande wa pili, mkono juu. Nani kawaroga? Nani kawaroga? Ningelikuwa mtu wa Biblia ningekwambieni enyi wa Galatia msiokuwa na akili, nani kawaroga? Wenzetu leo mtu anaweza kuwa kiongozi mkubwa katika nchi, akienda Jumapili kwenda kufanya ibada zao, anapiga magoti mbele ya kiongozi wake, goti, na anakamata mkono na anaubusu. Nyinyi hapa nyie, Sheria ya dini inaruhusu kuwabusu mashehe zenu mkono, asiwadanganye mtu. Hadithi ya Ubay ibn Ka'ab na Abdullah ibn Abbas. Wala sikwambii unibusu mkono mimi ukasema mtoto atemeke, mtoto wa mjini, wala sihitaji. Ila nakuelezeni tu Uislamu ulivyowatukuza mashehe. Ubay ibn Ka'ab anaingia Madina na mnyama wake. Abdullah ibn Abbas alimkimbilia na kumshikilia mnyama yule, yani kawa kama boy, kijana wake wa kazi. Ubay ibn Ka'ab ni sahaba mkubwa, msomi, bingwa wa Qur'an. Mtume anasema chukueni Qur'ani kwa masahaba wanne, miongoni mwao ni Ubay ibn Ka'ab. Abdullah ibn Abbas kakamata kamba ya farasi wake, anaingia mji mzima, wanaona Abdullah ibn Abbas ndugu na bwana Mtume Muhammad kajishusha kiasi hicho, kakamata kamba ya mnyama ya sahaba Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab analalamika, anasema Abdullah ibn Abbas, kwa nini unanifanyia hivi? Usinifanyia hivi, sina hadhi kushinda wewe, wewe ni msomi kuliko mimi, alafu wewe ni familia ya bwana Mtume Muhammad. Abdullah ibn Abbas akasema hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hivi ndivyo tulivyoagizwa kuwafanyia wanawachuoni wetu, tuwaheshimu, tuwathamini. Ubay ibn Ka'ab hajakubali, akasema Abdullah ibn Abbas, nipe mkono wako. Abdullah ibn Abbas akanyosha mkono akampa, akaukamata ule mkono wake na akaubusu. Abdullah ibn Abbas akashangaa, wewe Ubay, kwa nini unanibusu? Ubay akasema hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti nabiyina, hivi ndivyo tulivyoagizwa kuwafanyia watu wa nyumba ya Mtume. Masahaba walikuwa wanaheshimiana, lakini vijana wetu leo mmedata na kujizima data, hamuwaheshimu mashehe zenu, hamsikilizi maneno ya mashehe zenu. Leo wenzetu wakiwa kanisani wakiambiwa tu fumba macho Bwana anaingia, watu wote wanafumba macho, awe waziri, mbunge kafumba macho. Sheikh Maulid aseme fumbeni macho, utachungulia jicho moja, unafunga la pili, unaangalia tu, bwana anafanya nini huyu? Shehe naye anazingua, mtaanza maneno yenu. Shehe naye anazingua. Watu wazima wanafunga foleni mbele, wanafungua mdomo, wanalishwa vipipi vile, vinatwaje vile? Bahati iliyo nzuri sisi Waislamu hatupendi kujihusisha na siasa. Na ukiona shekhe kasimama kapaza sauti yake juu ya jambo, basi ujue sio jambo la kisiasa, ni jambo la kidini, hata kama anakemea jambo la kisiasa. Tumeelewana Waislamu eh? Lakini angalieni wenzetu namna wanavyojiingiza kwenye siasa, namna wanavyolingania watu wao, fanyeni hivi msifanye hivi, namna baadhi yao wanavyochochea, namna baadhi yao wanavyoelekeza ubaguzi katika nchi, na wanasikiliza. Mtasema mashehe wanazingua, hatuna mashehe sisi. Anayesema hivyo mpe juzu amma asome. Pangu pakavutia mchuzi. Sema pangu pakavutia mchuzi. Shekhe anayejua Qur'ani nzima, shekhe anajua hadithi chungu mzima za Bwana Mtume Muhammad, anazingua. Hapo ndo mashehe hatuwaelewagi. Huwaelewi kwa sababu hujasoma dini, ulikimbia madrasa, pangu pakavu tia mchuzi. Mnanielewa Waislamu, hamnielewi? Kwa hivyo basi ni lazima msikilize mawaidha tunayokwambieni, kwa sababu tunayoyasema si ya kwetu. Innama nahnu naqilun, sisi ni wenye kunukuu tu aya za Qur'ani na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Hapa nimewasomea aya ngapi? Nimewasomea hadithi ngapi? Sina kwenda kwa dalili au nimekwambieni hadithi hadithi, alafu hadithi nini? Uongo njoo utamu. Nimesema hivyo? Sina kwambieni Allah akasema, Kwenye sura fulani aya nambari fulani Mtume Muhammad kasema katika hadithi fulani nambari fulani, alafu unadai unampenda Mtume Muhammad, mafundisho yake hutaki kuyafanyia kazi. Muislamu wa kweli ni yule anayesikiliza, anayesema sami'na wa ata'na, tumesikia na tutatii. Hao ndio Waislamu wa kweli. Waliodata wakajizima data, hao watajuana na Allah siku ya Kiyama, hawataki kusikiliza maneno ya mashekhe. Msije mkawa miongoni mwa watu wa motoni mkasema tatizo letu duniani hatukuwasikiliza mashekhe zetu na hatukutia akilini yale waliokuwa wakituambia. Uislamu umekuja kutetea na kuhifadhi na kulinda mambo mangapi? Ndio tunatoa elimu, zingatieni mambo mangapi? Matano. Sikiliza vizuri sasa. Jambo la kwanza dini. Jambo la pili nafsi. Jambo la tatu akili. Uislamu umekuja kulinda akili za watu. Sikilizeni wazee wa msuba, wazee wa ganja, wazee wa bangi, Kiarabu inaitwa hashish, wazee wa hashish. Sikilizeni, Uislamu umekataza na kuharamisha bangi. Uislamu umekataza na kuharamisha pombe za aina zote. Kwa sababu gani? Vitu hivi vinaleta nini? Vinarusha nini? Akili. Uislamu unataka akili ya mtu ihifadhiwe. Akili ndo kila kitu. Ukikosa akili utafanya kila baya. Unaweza kuzini, unaweza kuua, unaweza kudhuru watu kwa sababu huna akili. Kwa jambo la tatu, Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi akili za watu na kupiga vita kila kinachoharibu akili za watu. Jambo la nne, al-ird au an-nasl. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea ukoo. Kivipi? Uislamu unataka watu wazaliane, ukoo uongezeke, ukue kupitia ndoa. Na Uislamu umepiga vita zinaa. Na ndio maana Uislamu unasema mtoto wa nje ya ndoa si mtoto wako wewe mwanaume. Hawezi kubeba ubini wako, hawezi kubeba ukoo wako. Kama baba wewe ni Mzaramo mwenzangu, mama ni mtu wa Tanga, yule mtoto wako nje ya ndoa atakuwa Mzigua au Mbondei au Msambaa, anafuata kabila ya mama. Wewe uliyemzaa nje ya ndoa si mtoto wako. Kwa hiyo Uislamu, jambo la nne ambalo umekuja kulinda na kuhifadhi ni koo za watu, nasaba za watu, kwamba nasaba ziendelee na ukoo uendelee na watu waendelee kuongezeka na wazaliane kupitia njia sahihi ya ndoa na sio uzinzi. Jambo la tano ambalo Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea almal, mali za watu. Uislamu unakataza mtu kugusa mali ya mtu, kuchukua mali ya mtu kwa njia zozote zile: utapeli, uchakachuaji, khiana, uwizi, uporaji, ukabaji. Uislamu umeharamisha. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika khutba yake ya mwisho, khutbatul wadaa, khutba ya kuaga umma wa Kiislamu, katika vitu vingi alivyovisema alisema: ala ala, zindukeni, ala, amkeni, ala, fahamuni, ala, jueni, ala, tambueni ya kuwa inna dimaakum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha. Tambueni, fahamuni, jueni ya kuwa hakika ya damu zenu, Na mali zenu na heshima zenu juu yenu ni haramu kuzivunja na kuzifikia. Nini maana yake? Bwana Mtume anasema, natangaza katika khutba yangu ya mwisho, ni haramu kumwaga damu baina yenu, ni haramu kuchukuliana mali baina yenu, ni haramu kuvunjiana heshima baina yenu. Haya ni mafundisho ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad. Wenye kumpenda Mtume Muhammad hawawezi kumwaga damu za watu na hawawezi kuwa chanzo cha mwagaji wa damu pahala popote. Hawawezi kuchukua, kuiba na kupora mali za watu. Hawawezi kuvunja heshima za watu, kwa sababu hayo kayakataza mtume wao, mwalimu wao na kipenzi chao. Kama hili halitoshi, namna mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyojua, angalieni alivyokuwa anajua na angalieni alivyofundisha umuhimu wa amani katika ulimwengu huu. Anatuambia katika hadithi iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake kwa nambari 2346 na al-Imamu al-Bukhari katika kitabu chake cha Al-Adab al-Mufrad kwa nambari 300. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza maisha bora ni yapi. Na kuulizeni vijana wa Chanika, na kuulizeni vijana wa Dar es Salaam, na kuulizeni vijana wa Tanzania, na kuulizeni vijana popote pale mulipo, nitajieni sifa kuu tatu za maisha bora. Maisha bora ni yapi? Sasa sikiliza yule mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, msomi wa wasomi, imamu wa maimamu, kiongozi wa viongozi, mtukufu wa daraja, mwanadamu pekee aliyekamilika, hana kasoro wala mapungufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia maisha bora ni mambo matatu. Maisha bora mambo mangapi? Mtu kuwa na maisha mazuri ni kuwa na mambo matatu. Mtu kuwa na maisha bora ni kuwa na mambo matatu. Anasema jambo la kwanza, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka miongoni mwenu ili hali ana amani ya kutosha katika eneo lake. Ukiamka asubuhi hapa Chanika, unakwenda kulia kushoto, una amani, hakuna tishio la amani juu yako, unajiachia kwa mapana na marefu ndani ya Chanika, huna noma wala kokoro. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hilo ni jambo la kwanza. Atakayeamka miongoni mwenu hali ya kuwa ana amani ya kutosha katika eneo lake, hilo la kwanza hilo. La pili, muafa fi jasadihi, na akawa ana afya njema katika mwili wake. Jambo la tatu, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake, ana chakula cha asubuhi, mchana na jioni, kesho hajui anakula nini. Kitendo cha kuwa na amani katika eneo lako, afya njema katika mwili wako, chakula cha siku yako, Bwana Mtume anasema faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo ndiye aliyepewa dunia yote, huyo ndiye aliyetoboa kimaisha, huyo ndiye aliye Letewa dunia na kukokotwa dunia nzima ikaletwa katika chini ya miguu yake. Mambo mangapi? Nauliza, jambo la kwanza, amani katika eneo lako. Katikati, jambo la pili, afya njema katika mwili wako. Huko mwisho, jambo la tatu, chakula cha siku yako. Matatu haya atakayejaliwa huyo ndiye aliyepewa dunia yote. Sasa muulize kijana wa sasa, maisha bora ni yapi? Atakwambia kujenga, kuwa na gari, kuwa na mke mzuri, kuwa na mpunga. Mpunga siku hizi ndio fedha hiyo, si ndio jamani eh? Mambo haya manne Mtume hakusema mwenye kupewa hayo kapewa dunia yote, bali Mtume kasema aliyepewa mambo manne kapewa furaha ya dunia. Kuna tofauti kuwa na furaha na kupewa kila kitu katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu namna unavyojua amani na thamani yake na umuhimu wake, Mtume wetu kafikia pahala anatuambia, atakayeamka miongoni mwenu ili hali ana amani katika maeneo yake, ana afya njema katika mwili wake, ana chakula cha siku yake, huyo ndiye ambaye dunia nzima imekokotwa na kuletwa chini ya miguu yake. Jambo la kwanza kaanza nalo lipi? Kaanza na lipi? Amani. Shehe unazingua shehe, hakuna amani bila ya haki shehe, si ndio maneno yao? Haki ni nini? Hebu nieleze haki ni nini? Aje mtu mmoja anieleze haki ni nini, nampa hela akinieleza hapa. Na 10,000 hapa natoa, atakaye nieleze haki kwa mujibu wa Uislamu. Msikiti wangu wa vetenari kabla ya kuvunjwa, hotuba moja kabla ya mwisho nilizungumzia maana ya haki. Nikawaambia vijana wangu, haki zinazopigiwa kelele sasa hivi katika nchi yetu ni haki za kisiasa na za wanasiasa. Uongo kweli? Na wewe unaunga trailer. Muislamu hawezi kuwa kichwa mchunga, hawezi kuwa kichwa mchunga. Haki, haki, haki. Kaa kitako basi tueleze haki maana yake nini, na haki zipi hizo unazozitaka wewe kama Muislamu. Tazama, usije ukawa unampiga debe mwanasiasa. Na kwa nini haki zinadaiwa sana wakati wa uchaguzi? Uchaguzi ukisikia usikii tena habari za haki. Na kwa nini rais anapokuwa Muislamu kelele ni nyingi? Hilo hamjalijua? Na kuulizeni Waislamu, si nimesema Muislamu hawezi kuwa mvivu wa kufikiri? Wangapi wavivu wa kufikiri hapa? Wangapi ambao sio wavivu wa kufikiri? Mkono juu. Wasiokuwa wavivu wa kufikiri, shusha mkono. Na kuuliza swali, kwa nini kiongozi anapokuwa Muislamu katika nchi hii ya Tanzania kelele zinakuwa nyingi, ukosoaji unakuwa mwingi, matatizo, yani kwa nini? Mimi kama shekhe sisemi ya kuwa Muislamu akiongoza amekamilika kwa asilimia zote. Mimi nasema kila mwanadamu ana mazuri na ana mapungufu. Uongo kweli? Mbona akiongoza asiyekuwa Muislamu sisi hatuna noma wala kokoro, hatuna tatizo. Magufuli si tulimunga mkono? Si tulikuwa tukimwombea dua? Si alikuwa akituomba ombeni dua korona isisogee katika nchi, ishindwe na iregee, na tulikuwa tunamuitikia. Sisi ni Waislamu, dini yetu imetuagiza kutii viongozi hata kama sio Muislamu. Lakini wale Waislamu wasiosoma dini wanasema she chawa, mi kama chawa we kunguni, ngoma draw. Mashehe bana, siku hizi hatuna mashehe. Una nani sasa? Kama una shehe una nani?
We nani sasa? Kama mimi sio shehe, we nani? Kama hao waliokaa meza hii sio mashehe, we nani sasa? Mashehe watakuwa wapi? Yaani waumini wetu wanataka sasa hivi tuwafurahishe. Hapa hakuna kufurahishana. Hapa ni qala Allahu qala Rasulullah, kitabu na sunna. Allah kasema, mtume kasema. Ukiumia stahimili. Kajisemea rafiki yangu Kipozeo, hiyo ndio haki. Ukiumia vumilia. Nikikupiga nayo vumilia tu. Si mnaambia Sheikh Kipozeo mambo yake? Na hii vumilieni tu hata kama tunawapiga, kwa sababu tunawapiga kupitia Qur'an na Sunna. Uislamu unasema kiongozi yeyote atiiwe, aheshimiwe. Na mimi kama Sheikh Kishki hayo siyasemi kwa sababu kiongozi anatokea chama fulani. Kiongozi yoyote hata aje kuwa kiongozi nani kwenye nchi hii, tutaendelea kusema viongozi watiiwe kwa maslahi ya Tanzania nzima. Tuishi salama, mambo yaende. Mnanielewa, mnielewi? Niseme ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza na kuhimiza suala zima la amani anatuambia aliyepewa mambo matatu huyo ndio kapewa dunia nzima. Dunia yote na vilivyomo ndani yake vimekokotwa na kuletwa chini ya miguu yake. Aliyepewa amani katika maeneo yake, aliyepewa afya njema katika mwili wake, na aliyepewa chakula cha siku yake, huyo amepewa dunia nzima. Hadithi hii yatoshe kuwa mafundisho kwangu na kwako kwamba Mtume jambo la kwanza kataja kwamba ni jambo gani? Amani. Nataka nihitimishe na mambo matatu. Jambo la kwanza, sura ya pili Al-Baqara aya nambari 126 inaeleza ya kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyoipa amani priority, hal kadhalika Nabii Ibrahim alayhi salam aliipa amani priority. Nabii Ibrahim aliombea nchi yake, aliliombea taifa lake, aliombea mji wake. Akasemaje? Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. Na amesema Ibrahim, Mola wangu mlezi, ujalie mji wangu huu uwe ni mji wa amani, ijalie nchi yangu iwe nchi ya amani, lijalie taifa langu liwe taifa la amani. Haya, wewe mwenye kisokoro kwinyo, narudia, wewe mwenye kisokoro kwinyo, kipi kinachokuuma tunapoliombea taifa hili amani? Kwa nini useme kwamba mashekhe bana tuwaelewi bana, kila siku amani, kuombea nchi amani? Mashekhe wanajua Uislamu kuliko wewe. Mashekhe wanaijua Qur'ani kuliko wewe. Mashekhe wanaijua Sunna kuliko wewe, na ndio maana wanahubiri sana hayo mafundisho yaliyomo ndani ya dini yetu. Nabii Ibrahim anaiombea nchi yake amani. Jambo la kwanza, kawaombea watu wake mambo mawili. Kaombea watu wake mambo mangapi? Mambo mangapi? Jambo la kwanza, rabbi ij'al hadha albalada amina. Hii ni suratu Ibrahim. Suratu Muhammad anasema, suratu Al-Baqara anasema rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mola wangu mlezi, ijalie nchi hii iwe ni nchi ya amani. Jambo la kwanza kawaombea amani, sawa. Jambo la pili, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Baada ya kuombea amani akasema, ewe Mola wangu mlezi, na kuomba uwaruzuku watu wake maisha mazuri, waruzuku matunda mbalimbali, mazao mbalimbali na riziki mbalimbali. Amewaombea watu wake mambo mangapi? Changamka Muislamu, wachanika. Mambo mangapi? Jambo la kwanza amani, jambo la pili Riziki. Jambo la pili, kati ya amani na riziki, kipi alichokitanguliza? Unaona habari hiyo? Unaona habari hiyo? Cha kwanza ameomba amani. Bila ya amani hata tonge haliendi wapi? Haliendi wapi? Mdomoni. Mimi nimejaliwa kutembea nchi mbalimbali, Msumbiji, Kongo DRC. Nikupeni kisa kifupi sana. Tulikwenda maeneo yanaitwa Goma, tulialikwa. Tulipofika pale, waliotualika wallahi wa billahi wa tallahi walitupa ulinzi kiasi ambacho binafsi mtoto wa TMK wanaume, Temeke ni mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, ukikaa vibaya tunakutandika mateke. Upo mtoto wa Temeke, badala ya kusikia fahari kwamba hapa yes nalindwa, nilikuwa na uoga wa kibinadamu. Kwa nini nilindwe kiasi hichi? Nikapandishwa katika RAV4, nikaambiwa nisikae mbele, nakaa nyuma kama rais. Alafu kuliani kwangu askari na bunduki, kushotoni kwangu askari na bunduki. Nikigeuka kulia kuna mwamba, kushoto mwamba, mitutu imeelekea kwenye viatu vyangu. Sema ya Rabbi, hii ndo napendwa sana, mbona mimi natishwa hivi? Escort ya gari ya polisi mbele nyuma mbele. Goma hiyo, watu wamegoma, hakuna amani. Nikaamba jamani, mimi siku moja inanitosha hapa, mimi siku moja inanitosha. Sasa wakaja kuturusha nini? Kuturusha roho. Nilikuwa na Mchaga huyu, yuko wapi? Aliacha biashara kwa ajili ya Mungu. Anasema kaacha biashara, sio kama biashara yake kaacha. Yuko wapi? Masawe nilikuwa naye. Eh bwana, mwenyeji wetu anatuambia nyumba ya gorofa tuliowekwa, kumbe ile nyumba wale waasi walipotoka msituni wakateka mji wa Goma, nyumba yao waliofikia ilikuwa ni ile. Hebu niambie wewe Mtanzania ambaye hujakuona matatizo kama hayo, utalala eh? Masawe ananipata kwenye gorofa la kwanza, she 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 nini? Wewe unajua kama wale waasi walifikia hapa? He? Nikanyuti kidogo, nasemaje wewe? Anasema sio hilo tu, chumba chako hichi ndo alikaa kubwa la majambazi. Anasema la ilaha illa Allah. Alfajiri hapa tunaswali msikitini, wallahi wa billahi wa taala tumeswali ndani. Sekretari wa rais nani huyu Kabila ndio anatusimamia. Shekhe, ukitaka kuswali msikitini alfajiri hakuna noma wala kokoro, askari wapo watakulinda. Mimi nitaenda kuswali alfajiri msikitini? Mimi mtu wa Qur'ani kakumbuka aya imesema nini? Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari. Enyi mlioamini chukueni tahadhari. Sema bibie twaswali ndani, sio wasafiri. Chukua hata fatwa zetu, basi salatul jamaa kwa msafiri sio lazima sana. Siku ya pili tumerudi nyumbani Rwanda, na huyu mzee Omar Bakari Almas nilikuwa naye. Serikali ya Rwanda imeniruhusu mimi na wenzangu, kama sijasahau Sheikh Omar 2014 au 13, zaidi ya miaka 10. Serikali ya Rwanda imeweka eneo la maonesho pale, hamuoneshwi twiga wala swara wala simba. Pale mnaingia kwenda kuona fuvu za wanadamu, fuvu za wanadamu. Nyie wa Tanzania wenzangu, nyie wa Ukae wenzangu, nyinyi Wazaramu wenzangu, mshaikuona fuvu nyie? Mshaikuona fuvu? Niambieni live, mshaikuona? Tukaingia jamani, tunaonyeshwa bwana kila Jumamosi na Jumapili. Sheikh Maulid nadhani tulikuwa na wewe, shemeji yangu nilikuwa naye, mjanja wangu kaniolea dadangu. Mnajua kilichotokea? Tunafunga mstari. Wenye Rwanda wamebeba maua, wamebeba ni eto nenda kuweka maua kwenye wengi si Wagalatia maua. Sisi tukapenyezwa VIP, tukaingia mule ndani, tunasindikizwa na watu, tunaambiwa fuvu zimepangiliwa jamani, utadhani kama tuko si wapi, zimepangiliwa kwenye gorofa, shelfu zile. Fuvu hili shekhe, unaliona hili limetoboka, fuvu limetoboka la mwanadamu. Mwanadamu usifanye mchezo naye, sura inatisha. Sisi ni mahensam kwa sababu ya uhai, ni mahensam kwa sababu ya haya mashavu dodo haya. Shavu likitoweka shekhe, sura yako inatisha. Jicho jamani, mkono wa mtu unaingia, kumbe jicho ni kubwa.
Jicho liko wazi, fuvu limetoboka. Bana, huyu maiti hii chanzo cha kufa huyu alipigwa mkuki. Kuna fuvu zingine zimepasuka zinaufa, huyu bana alipigwa panga au shoka. Huyu bana hapa limetoboka, amepigwa risasi. Tumetembezwa, wenye Rwanda wakiingia wanalizana wakiona zile fuvu na nini. Kuna pahala wallahi wa billahi wa tallahi, namna machafuko yalivyokuwa hayana huruma, hayana adabu, hayabakishi. Hasa hapa nakuulizeni, wangapi wana pasipoti? Mkono juu wenye pasipoti. Mimi nina pasipoti alhamdulillah. Haya, angalieni wabongo, Wazaramu wenzangu, hata pasipoti hamuna. Pamenuka sasa. Unaenda wapi? Ah, mwanangu mie najificha kwetu Kisarawe. Watafika majambazi mpaka Kisarawe. Haya, wewe ni kijana una nguvu, unaweza kwenda boda kwa boda mpaka Sauzi na nini. Shangazi yako, bi mkubwa wako, pepo yako, mama yako mzazi utamwachia nani? Baba yako mzazi unamwachia nani? Mama yako mdogo utamwachia nani? Binti zako unawabeba wote au utawakimbia? Hamjawahi kusikia kisa cha wenye Rwanda au Warundi, mtu alimbeba mtoto wake mchanga anakimbia. Mwanadamu bana, hofu ni kitu kibaya sana. Hofu likiingia hapo unaweza kuruka pale, unaona pale, unaweza kupanda hapo ukaruka, baadaye ukaambiwa ulipanda pale, usiamini. Hilo mnalijua? Kilichotokea, huyu alibeba mtoto, alikimbia karibia kilomita zaidi ya 10 na kitu, anakimbia tu na hachoki. Maumivu yanakuja baada ya kufika sehemu salama. Anataka kumshika mtoto wake, amuone mtoto wake, tahamaki ni paka, nyau nyau, sio mtoto wake. Mtoto kamsahau, kapagawa, kabeba nini? Paka. Na paka alipokuwa mtoto wa mjini utadhani paka wa bongo, alikaa kimya kimya, apige kelele. Paka mwenyewe anajua hapa ngoma nzito. Ambia kusikia hicho kisa wakieleza wenzetu wale. Chonde chonde Waislamu, chonde chonde. Sisi hapa tumpigie debe mtu, hatumtetee mtu, bali tunawapigia debe wa Tanzania wote. Tunawatetea Watanzania asilimia zaidi ya 60 na kitu wasiokuwa na hatia. Machafuko yakishaingia hakuna huruma kwa mzee wala kijana wala mwanamke wala nani, inakula kwetu sote. Angalieni Sudani imeharibika, si mmemwona shehe wa Kisudani huyu hapa? Unafikiri kwao kungelikuwa kuko sawa angekuja kwetu Tanzania? Nenda Sudani kumeharibika, nenda Somalia kumeharibika, Rwanda imenyanyuka. Ndio maana wakaweka jumba la makumbusho wakaweka na mafuvu, na ole wake mtu avunje amani ya nchi ile. Kagame kasimama kisawasawa. Rwanda kila mtaa, si huu mtaa huu kuna kona, kulia kawekwa mwanajeshi, kushoto kawekwa mwanajeshi, kule mwisho mwanajeshi, mwanajeshi, wamekaa kima wanalinda usalama. Kwa nini? Yaliwakuta wabongo, hayajatukuta. Wenzetu wakisikia mlio wa risasi wanakimbia, wanajificha chini ya uvungu. Sisi wabongo leo tukisikia risasi tunakimbilia wapi hiyo? Mwanangu, kuna nini mwanangu? Kwa sababu hatujui athari mbaya ya siasa. Jamani, napatia nakosea? Wenzetu wakisikia tu barataa, ngoma nzito, tulale mapema, asitoke mtu nje. Tusiombe akatukuta kama walivyowakuta wenzetu. Sisi tunatetea nchi na tunatetea amani ya nchi. Wacheni wanasiasa wagombane, wavutane, wararuane, watajua wenyewe. Na sisi yeyote atakayeongoza, aongoze Muislamu, aongoze asiyekuwa Muislamu, kiongoze chama hichi, kiongoze chama chengine, sera yetu ni hii hii, amani, utulivu, viongozi watiiwe, wasikilizwe katika jambo la haki na Mungu na Mtume. Wakituambia kuna kuswali, funga misikiti yote, hatuwezi kukubaliana nao. Wakituambia watu wote kuanzia leo vuteni bangi, tunaambia hapa mmebugi, hatuwezi kukubaliana nao. Wakisema kuanzia leo watu wote walewe, hatutaki, hatuwezi kukubali. Mtume anasema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa kumtii kiumbe pindi anapokutaka umuasi Muumba. Muda wa kuwa hawatutaki kumuasi Muumba, Tuwaache watuongoze, tuwaombee dua, tujue wanaotuongoza ni wanadamu, sio manabii, sio malaika. Lazima watakuwa wana mazuri na mapungufu. Na kama hutaki, maana yake subiri Allah akuletee malaika kutoka mbinguni aje kuongoze. Na mimi ninavyowajua wabongo, hata akija malaika leo kutuongoza mtamzingua vile vile. Mwisho, wito wangu huu ni mwaka wa uchaguzi. Wanasiasa target yao kubwa ni mambo mawili. Nimesema mambo mangapi? Wanatafuta kura na kula. Hebu sema wanatafuta tuache watafute kura na kula, ila tusiwasikilize kwa lolote watakalotuambia katika uvunjifu wa amani ya nchi. Wakikwambieni damu inamwagika, mwambie mwaga ya kwako, si hatuko tayari. Wakikwambieni tutoke barabarani tufanye fujo, waambieni hatumo, sisi ni Waislamu na Muislamu ni mtoto wa mjini, ana akili timamu, hawezi kuwa chanzo cha umwagaji wa damu na hawezi kuwa chanzo cha vifo vya watu. Wacheni kama walivyo, tusiwasikilize katika yale mambo mabaya ya kupasua taifa. Ama sera zao wasikilizeni, kwa sababu nyinyi mna vyama mbalimbali. Sera zitakazokuvutia zifuate. Tumeelewana jamani eh? Na wala hapa hatutaki kuambieni pigeni kura au msipige kura. Najua baadhi ya Waislamu ndio wanataka kujua kupiga kura inafaa au haifai, si ndio eh? Maulama wa zama hizi wamehtilafiana, wako waliokataza na wako waliokubali. Kwa hiyo masala akiwa na ikhtilafu, fanyeni mnavyoona. Si mnanielewa Waislamu eh? Mwisho, tuiombee nchi yetu amani, tujiombee sisi wenyewe amani. Tunapopiga kelele tukapaza sauti zetu tukasema tuombe amani, Allah atupe amani, Mola atupe amani, Mungu atupe amani. Tunaposema hivyo tuna maana ya kuwa hata yale ya ukabaji, ubakaji, utekaji, mauaji, yote Mungu ayadhibiti, si ndio maana yake? Tunaposema jamani tuliombee taifa amani, kuna wajinga wajinga wakisikia taifa amani wanakuambia hii sera ya watu fulani. Kama sera hizo wewe huna basi wewe hutufai. Wewe unasemaje? Unasemaje shehe wangu? Tunaposema kwamba Waislamu na Watanzania tuliombee taifa letu amani na nchi yetu amani, maana yake tumwombe Mungu adhibiti matukio yote mabaya, hata utekaji Mwenyezi Mungu ayadhibiti, ayazuie, na wanaoteka watu awashughulikie. Wakabaji usiku wa manane wakatia mbao zao za roba hapa, Allah waongoze, kama hawaongoki awashughulikie. Wabakaji, watoto wachanga, mabinti wasiokuwa na hatia, walawiti, Mwenyezi Mungu awaongoze, waache, kama hawaongoki awadhibiti. Ndio maana ya kuomba amani, au unasemaje? Namaliza, Muislamu hawezi kuwa mjinga mjinga. Nimesema nini? Hebu sema, Muislamu hawezi kuwa mjinga mjinga. Nimesemaje?